Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Profesa Joyce Ndalichako atafuatana na Mheshimiwa Mendrad, Mheshimiwa Dr. Kalemani.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hoja ya hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, kwanza napenda nianze kwa kusema naunga mkono hoja kwa sababu hotuba hii imeeleza kwa ufasaha mafanikio ya serikali ya awamu ya tano na imeainisha kazi ambayo inakwenda kufanyika katika mwaka 2021. Nampongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya katika serikali hii, na pia napenda kuwapongeza mawaziri katika ofisi yake, dada yangu Jenista Mhagama na Mheshimiwa Angela Kairuki. Hakika wanaonyesha mfano namna ambavyo wanawake wanafanya kazi vizuri. Lakini pia napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge wote ambao wamechangia katika sekta ya elimu, na niseme kwamba michango yote tumeipokea. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda na kwa kuzingatia kwamba ndio mara yangu ya kwanza kuongea bungeni tangu Benki ya Dunia ilipopitisha mkopo wa shilingi milioni 500, nitumie nafasi hii kutoa shukrani za dhati kwa Benki ya Dunia kwa kuidhinisha mkopo huu. Mheshimiwa Spika, unafahamu namna ambavyo mkopo huu ulileta sintofahamu na hata kuna kipindi ambapo katika bunge lako kulikuwa na mjadala kuhusu swala hili. Tunashukuru kwamba baada ya majadiliano wameweza kuzipitisha, na niseme kwamba fedha hizi zinakwenda kuimarisha elimu ya sekondari, zinakwenda kuondoa vikwazo na hasa kwa watoto wa kike kuhakikisha kwamba wanapata elimu iliyo bora. Mheshimiwa Spika, mradi huu utakwenda kunufaisha watoto wasiopungua milioni 6.5 milioni na utatoa elimu kwa watoto wote wa kike na wa kiume bila ubaguzi wowote. Mheshimiwa Spika, mradi huu utasimamiwa na Wizara ya Elimu ambayo ndio ina dhamana ya kusimamia elimu hapa nchini, na tutahakikisha kwamba tunasimamia mradi huu kwa kushirikiana na wadau wote muhimu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niwahakikishie Watanzania kwamba serikali iliomba huu mkopo kwa sababu ina dhamira ya dhati ya kuboresha elimu, na kwa sababu sasa mkopo umeidhinishwa, serikali inakwenda kutekeleza kama ambavyo tumekubaliana na Benki ya Dunia. Mheshimiwa Spika, kama unavyofahamu na wakati mwingine huwa unakemea hizi tabia, yapo mambo ambayo yameshaanza kuleta majadiliano kuhusiana na huu mkopo, na ndio maana nimeona mimi mchango wangu niutumie katika kuleta ufafanuzi. Mradi huu unatekelezwa katika mfumo wa lipa kulingana na matokeo, kama ambavyo wabunge wote mnafahamu mradi wa lipa kulingana na matokeo tulionao. Tunao uzoefu, tunao dhamira, tunao uwezo wa kuhakikisha kwamba tutatekeleza mradi huu kulingana na mipango ambayo tumeiweka ili iweze kufikia malengo yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niwahakikishie Watanzania nia yetu iko pale pale, uwezo wetu uko pale pale, tunakwenda kuimarisha elimu yetu na tutahakikisha kwamba tunawashirikisha wadau wote katika hatua zote ili kuhakikisha tunafanikiwa. Mheshimiwa Spika, baada ya kuzungumzia mradi huu ambao utakuwa na mazingira ambayo ni jumuishi na rafiki kwa watoto wetu wote, nizungumzie na mimi janga ambalo liko kwenye nchi yetu lakini na dunia kwa ujumla, swala la virusi vya korona. Mheshimiwa Spika, tunafahamu shule zetu zimefungwa, wanafunzi wako nyumbani, na hivyo basi imekuwa kwa kweli ni jambo ambalo kidogo linaathiri hali yetu ya elimu kama ambavyo linaathiri sekta nyingine. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuendelea kusisitiza, na katika mchango wa bunge kuna swala ambalo lilijitokeza kwamba kuna baadhi ya wazazi ambao watoto wao wanaendelea kwenda tuition. Mheshimiwa Spika, serikali imekataza mikusanyiko isiyokuwa ya lazima, na serikali ilifunga shule kwa sababu ya kuwaweka watoto katika mazingira salama ili wasiwe na mikusanyiko. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kusema kwamba tuition zozote zinazofanyika sasa hivi ni batili. Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wahakikishe kwamba wanasimamia maelekezo ya serikali. Mtu yeyote anayeendesha tuition ni batili, achukuliwe hatua inayotakiwa. Lakini Mheshimiwa Spika, wizara yangu kwa kutambua kwamba wanafunzi wako nyumbani na wanahitaji kuendelea kuwa wanapata elimu hata wakiwa nyumbani, tunayo huduma ya maktaba ambayo inatolewa na Taasisi ya Elimu Tanzania, ambayo kiutaratibu ili uweze kupata vitabu katika huduma hiyo Ilikuwa unapaswa kulipa. Sasa kwa kutambua kwamba wanafunzi wamefunga shule, serikali inatoa huduma ya upatikanaji wa vitabu vyote kuanzia elimu ya awali vya shule ya msingi, shule za sekondari kuanzia O level na A level bila malipo yoyote. Niwasihi sana wanafunzi wote huko waliko majumbani kwao watumie muda wao kusoma vitabu ambavyo serikali inawapa access bila gharama yoyote, badala ya kwenda kuzurura zurura mitaani na kujiweka katika hatarishi ya kuweza kupata maambukizi ya virusi vya korona. Mheshimiwa Spika, narudia kukushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi ya kuchangia hoja hii na ninaunga mkono hoja. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Profesa Ndalichako. Baadaye ukiwapatia wabunge hiyo linki ya huo mtandao wa Maktaba ya Taifa inaitwaje, itasaidia sana kuwaflotia wapiga kura. Asante sana. Nikishakutaja Mheshimiwa Dr. Medard Kalemani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.